Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa update na story ambazo zinaendelea ku make headlines sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Kubwa kuliko na kubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuhusiana na mzozo ambao unaendelea katika klabu ya Young Africans dhidi ya wazee wa Young Africans na uongozi ambao upo katika madaraka katika klabu ya Young Africans. Kwa sasa kuna moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa viki trend sana juu ya Mzee Magoma ambaye anashtaki uongozi mzima wa klabu ya Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinazungumzwa sana ni hivyo, lakini sasa tukasema tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea na mustakabali mzima wa swala hili na wapi litakapoishia. Ikumbuke kwamba kwa siku ya leo Young Africans watakuwa na mkutano wa waandishi wa habari. Katika mkutano huo wataweza kuzungumzia pia swala hilo ambalo kwa sasa linaendelea kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii na waandishi wa habari tofauti tofauti wamekuwa wakilizungumzia hili. Hasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana, lakini sisi tumefanya mahojiano na Mzee Magoma mwenyewe, ameweza kusema kwamba hajamshtaki Engineer Hersi Said wala hajaushtaki uongozi wa Young Africans, ila yeye ameshtaki bodi na kamati nzima ya Young Africans. Kwa hiyo hajamshtaki mtu mmoja wala hajamshtaki Engineer Hersi Said kama jinsi ambavyo watu wanasema kwamba Engineer Hersi hatakiwi awepo katika uongozi katika Young Africans, kama jinsi ambavyo watu wanasema kwamba uongozi wa Engineer Hersi ni batili na watu na bodi na katiba haimtambui. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tuliviripoti mara baada ya Engineer Hersi Said kutambulishwa kama rais wa Young Africans kutoka kwenye mabadiliko ya uongozi ambapo mwanzo walikuwa na mwenyekiti, lakini wakabadilisha katiba yao na kuwa kutoka kuwa na mwenyekiti mpaka kuwa na rais wa Young Africans. Na mara baada ya hiyo kubadilisha katiba yao, Engineer Hersi aligombea na akashinda kama mgombea huru ambaye hakuwa na mpinzani wake ambaye alikuwa anagombea naye. Kwa hiyo akatambulishwa kuwa rais wa Young Africans na uongozi huo atadumu kwa miaka 4. Ina maana uongozi wake utatamati mwaka 2026, akiwa amebakisha miaka miwili kama jinsi ambavyo katiba ya Young Africans inasema. Sasa kumekuwa na vitu ambavyo vikizungumziwa sana kuhusiana na kesi ambayo inatajwa kwamba mahakama ya mkazi Kisutu wameamuru uongozi wa Young Africans uachie ngazi Engineer Hersi na wenzake. Kwa hiyo ili ujue ni nini kinachoendelea na ujue ni nini ambacho au mkutano huo utajadiliana, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Utakuwa umekwisha kuwa mwanafamilia wa HNT na kila habari na utazipata na nini kinachokwenda kuamliwa katika mkutano mkuu wa Young Africans. Kwa muda wote ulikuwa nami, endelea kuwa na update za HNT Media. Bye bye.